Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu, habari zenu, habari za muda huu. Mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah. Leo insha Allah napenda kuwafundisha ama kutoa darasa namna ya kusafisha eneo lako la biashara kabla ya kuweka kinga, au namna ya kusafisha nyumba yako unaoishi kabla hujaweka kinga. Ifahamike kwamba ili uweke kinga ndani ya nyumba au ndani ya nyumba au sehemu yako ya biashara, unatakiwa usafishe kwanza. So kuisafisha kuifagia, hapana. Uweke, utumie dawa ambao dawa hiyo kama ndani ya nyumba hiyo kutakuwa kuna uchawi, basi uchawi huo upate kuharibika, usiweze kufanya kazi. Na kama ndani ya nyumba hiyo kutakuwa kuna jini, basi jini apate kutoka. Na kama eneo lako la biashara lina uchawi, umewekwa, umefukiwa uchawi, uchawi huo ndiyo sababu ya maharibiko ya biashara yako, basi uchawi huo unatakiwa uondolewe ama ufe. Au ndani ya biashara yako hiyo, nyumba ya chumba, yani sehemu yako ya biashara kuna jini, jini huyo ndio anayesababisha wewe kutopata mauzo au pesa kupotea. Basi utaratibu huu nitakaoufanya, nitakayokuelezea, basi itakuwa sababu jini huyu ataondoka, na kama kuna uchawi utaondoka, na kama kuna kifungo kitafunguka biiznillah. Cha kufanya, chukua chumvi ya mawe. Chukua chumvi ya mawe, wastani wake ni kilo 1. Weka ndani ya maji lita 20. Chukua chupa moja ya zafarani, imimine yote, zafarani nyekundu, mimina yote. Chukua miski, mafuta ya miski chupa 3, mimina ndani yake, miski nyeupe original, mimina ndani yake. Chukua jivu vijiko 3, weka ndani yake. Baada ya hapo utachukua kifumbasi, ponda, pata kifumbasi au unga wa kifumbasi, weka vijiko 3 ndani yake. Baada ya hapo utapata majani ya mbaazi, majani ya mbaazi ya ponde au ya sage, weka ndani yake. Baada ya hapo utapata majani ya kisamvu mpira, utaponda, utasaga au saga, uweke ndani yake. Dawa yako hiyo iache kwa muda wa nusu saa, afu ichanganye vizuri chumvi, hakikisha kwamba imeshayayuka. Baada ya kushayayuka chumvi, sasa maji hayo unatakiwa uyasomee, ama dawa yako hiyo unatakiwa usome Ayatul Kursiyu 7 na usome Suratul Falaki, unaona? Usome Ikhlas, Falaki na Nasi. Hizi sura zote tatu zisome mara saba mara saba. Baada ya hapo soma surati Zilizala, Zilizala soma mara 7. Baada ya hapo maji yako hayo yapulize. Unaona? Baada ya kuyapuliza basi, baada ya kuyapuliza tulia, tulia, yaache yakae ndani ya lisali moja. Baada ya lisali moja, maji yako hayo utapigia deki. Pigia deki, kama ni nyumba basi piga deki katika nyumba yako yote, eneo lako la nyumba, isipokuwa chooni tu, lakini eneo lako la nyumba zote piga deki. Na baada ya hapo utaimwagia mwagia katika zile kuta ndani na nje, Mpaka juu utamwagia mwagia. Baada ya hapo utatoka nje katika eneo lako utamwagia mwagia. Na kama ni eneo lako la biashara, pigia deki ndani, mwagia mwagia ndani na mwagia mwagia nje. Kwa utaratibu huu, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna uchawi wowote utakayebaki ndani ya nyumba isipokuwa umeshaathirika, haufanyi kazi tena. Na kama jini hawezi baki katika hilo eneo lako. Baada ya kufanya hivyo sasa, utaratibu huo ushaufanya, ndipo utengeneze dawa zako za kinga. Ndipo utengeneze dawa zako za kinga baada ya kufanya utaratibu huu, insha Allah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba hiyo haitasumbuliwa tena na wachawi au mashaitani, na kama utaweka kinga tena. Kwa hiyo kama wale ambao sasa wanahitaji kupata kinga, kinga ambazo zitasababisha nyumba yako isiingiwe na mashaitani au wachawi, au wale ambao wataka kinga katika maeneo ya biashara, wachawi wasije kuwasumbua, wasijeroga eneo lako la biashara, au kinga ya mwili ndani yako wewe, ndani ya mwili wako au familia yako, kwa maana usirogwe. Dawa hizo ama kinga hizo zipo. Kuna njia za visomo na kuna njia za kutumia dawa kama ni dawa tu. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika hakuna mchawi yote atakayeweza kukuroga wewe. Kwa hiyo inshallah tukijaliwa, klipu zetu zingine tutakuja kufundisha namna ya kuweka kinga ndani ya mwili ndani ya nyumba yako au eneo lako la biashara, ili mradi usipate kusumbuliwa na hawa wachawi. Ziko kinga za kutumia visomo, tutafundisha visomo na vile tutafundisha madawa. Wale wanaojua visomo watatembea na visomo, wale wanaojua madawa watatafuta madawa. Inshallah Allah akijalia, tutakuja kufundisha vitu hivyo. Naam, kama wewe unasumbuliwa na maradhi ya figo, maradhi ya kisukari, maradhi ya ini, maradhi yale makubwa makubwa mpaka HIV, upungufu wa kinga mwilini, na maradhi mengi ambayo wewe unaona yanakusumbua, mashaitani, uchawi, vifungo, maradhi ambayo umeshatibika sana lakini umeshakata taani, hujapata ufumbuzi, basi inshallah hebu jaribu kwangu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, inawezekana Mwenyezi Mungu akakujalia shifaa. Namba zangu za simu hizo 0710 28 03 23. Wale walioko nje ya Tanzania waanze na alama ya kujumlisha 255 710 28 03 23. Dokta wenu Abu Hafswa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mwenye swali anataka kuuliza katika hapo ama ana lingine, basi hiyo namba iko WhatsApp, unaweza ukani call ukaniuliza swali lako, inshallah Allah akinijalia uwezo wa kulijibu, basi inshallah nitakujibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.